Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, wapenzi na wafuatiliaji wa klipu katika chaneli ya Tiba Facts Online TV. Alhamdulillahi, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu katukutanisha tena darasani katika chaneli ya Tiba Facts Online TV. Katika chaneli hii lengo kubwa ni kukufundisha wewe mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii ujifundishe mambo mbalimbali ya kielimu za tiba. Elimu zipo nyingi kama tunavyofahamu, na elimu zinasaidia sana katika majambo mbalimbali, lakini chaneli hii imejikita katika kutoa elimu ya tiba kupitia Qur'ani tukufu, majina 28 ya Mwenyezi Mungu ya barati, elimu ya abjadi, elimu ya mitishamba, tiba mbadala. Na kadri channel itakavyozidi kukua, tutakuja kuongeza elimu zingine kama masuala ya kuzungumzia elimu za nyota, elimu za ndoto na mambo mengine. Lakini kwa bahati nzuri elimu nyingi na hususan zote nilizozitaja hapa nimeshaziandika katika vitabu vyangu. Kwa hiyo wale wanaokuwa wameshapata vitabu basi wanakuwa wameshasoma baadhi ya elimu, hata zingine sije kuzifundisha kabisa hapa. Lakini kwa kuwa kitabu kinakuwa kimekufundisha vizuri, kimekupa maelezo vizuri, basi inakuwa ni wasa wa wewe kujifundisha vitu vingine ambavyo hata sijafundisha hapa. Sasa bwana wewe, leo ninakwenda kujibu swali la muuliza swali, ila ndio itakuwa darasa letu la leo. Darasa lenyewe litakwenda moja kwa moja katika kitabu cha Maajabu ya Qur'ani katika kutibu maradhi na kuondosha shida mbalimbali. Lakini somo hili litatoka katika kitabu namba 2, na kitabu hichi inshallah Mungu akijalia ndani ya siku chache tu tutakuwa nacho, lakini kwa sasa bado kinafanywa zile finish za mwisho mwisho kukikamilisha hichi kitabu. Ni kitabu ambacho kitatoka muda si mrefu, lakini leo nakwenda kubandulia somo moja kutoka katika kitabu hicho. Lakini somo hili limeletwa kwa sababu kuna bwana mmoja aliuliza swali akasema, shekhe, mimi ninataka nifanye shughuli na katika shughuli ninachelea kuchakula kitaweza kikakosa kutosha. Yani anamaanisha chakula sio kingi, ila anahofia wanaweza wakaja watu wengi wanaohitaji kula katika shughuli yake, lakini chakula kisitoshe. Sasa anasema, je, kuna dua yoyote ya kufanya jambo hilo likawa ni lenye kutosheleza chakula? Swali hilo aliniuliza mimi inbox, anifuata mwenyewe akaniuliza private, na nikasema majibu nitakwenda kuyatoa katika channel ili wanufaike wengi. Najua hili swali linaweza likawagusa wengi, na hususan watu wanafanya shughuli mbalimbali, shughuli za harusi, mahafali mbalimbali, sijui mambo mengi sana wanafanya watu. Lakini hii itagusa wale wanaotaka kuwatosheleza watu chakula watakaofika katika eneo hilo, wale chakula walizike. Haijalishi wamekuja wengi wachache, lakini maadamu wamekuja katika shughuli yako, basi watosheleze chakula. Kwa hiyo dua yetu tutakwenda kujifundisha katika kipengele hicho. Kabla tujakwenda kwenye somo, kuna taarifa nilikuwa nimeitoa katika masiku machache yaliyopita katika klipu iliyotangulia tarehe 23. Nilitoa klipu ikazungumzia ofa maalum ya watu 100. Ndugu zangu, ile ofa iliisha, lakini kwa bahati mbaya watu walizidi kuendelea kuhitaji kuipata ofa. Waliokuja kuhitaji ile ofa katika tarehe 26, yani siku tatu baada ya kutoa ile ofa, tayari nafasi zilikuwa zimeshakuisha. Kwa hiyo nikasema basi inshallah tufanye subira, inawezekana tukafanya mjadala kidogo, tukaangalia tunawezaje kuwasaidia nyinyi ambao mmekosa zile nafasi. Sasa klipu hii inakupa maelezo mengine yafuatayo. Sasa ofa tutaiongeza kwa muda wa siku. Leo tarehe 27, ofa itaisha tarehe 30 mwezi huu wa 11. Itakapofika tu tarehe 1 mwezi wa 12 ofa itakuwa imekwisha. Sasa hii haitoweka watu kwa sababu watu wamekuwa wanalalamika sana kwamba sio unaweka watu wachache, tunaokufuatilia ni wengi na wengi wanahitaji elimu hii. Na kiukweli hii elimu ndugu zangu inasaidia sana. Wapo watu mimi Tulikaa nao miezi 6 nyuma katika darasa zile za WhatsApp. Sasa hivi wengi ni matabibu. Wengi ni matabibu. Na sio kwamba unapojifundisha elimu hizi lazima uwe mganga uwe tabibu. Jifunze hizi elimu, ujisaidie wewe, upunguze mitihani, uondoshe matatizo kwenye familia yako, majirani zako, ndugu zako. Alafu ukipenda hata wafanyie watu tiba, watakushukuru, watakulipa na maisha mengine yataendelea. Sio lazima uwe tabibu leo. Ila ondosha kwanza matatizo yako, changamoto zako za kimaisha kupitia hizi elimu. Then ukiona linakupendeza, kawasaidie na watu. Na uzuri Mungu alivyo, akikupa kitu anakupa na watu wa kukitumia. Yaani Mungu akikupa elimu wewe fulani, basi ukae ukijua siku za mbele atakuletea watu watakaohitaji hiyo elimu kutoka kwako. Mungu akikupa mali, hakuachi hivi hivi, anakuletea na watu watakaoitumia ile mali. Mungu akikujalia kujenga manyumba, atakuletea na watu wa kukaa kwenye yale manyumba. Ndivyo maisha yalivyo. Hata wewe ukijichunguza, kuna neema fulani ulikuwa hauna. Kabla ya neema hiyo kuwa nayo wewe, ulikuwa ni mtu wa kawaida. Lakini baada ya kuipata tu ile neema, basi wakaja watumiaji wa ile neema. Kuna kauli moja Waswahili wanasema, kupata ni kupatikana. Yaani wewe ukipata jambo lolote, basi ndio tayari umeshapatikana kwa watumiaji. Kwa hiyo hizi elimu tunafundishana hivi, lengo ni kwanza sisi wenyewe tujisaidie. Baada ya sisi tuwasaidie ndugu zetu, familia zetu, watoto wetu, majirani zetu, pia jamii inayotuzunguka. Unaona bwana? Kwa hiyo vitabu vinasaidia, ila kwa wale wanaokuwa wanafahamu maarifa yanafanyaje kazi. Kwa hiyo sasa, kwa wale waliozikosa zile nafasi 100 zilizotoka, basi inshallah watumie fursa hii. Sasa hii fursa ni ya mwisho, na baada ya ofa hii hakutokuwa na ofa tena itakayokuwa ina bei ya 30,000. Kama itakaja kutokea ofa itakuwa ni ya juu zaidi, kwa sababu vitabu vitakuwa vimeshakuwa vingi. Katika masiku ya chache mbele tutakuwa na kitabu kingine kipya. Mpaka mwezi wa kwanza Mungu akijalia, kutakuwa na vitabu viwili vipya vitakavyokuwa vimeshatoka tayari. Sasa vitakapokuwa hivi vitabu vimetoka tayari, idadi ya vitabu itatoka kwenye 8 itakwenda kwenye 10. Ikishaenda kwenye 10, nikija nikatoa ofa haitakuwa ya 30 tena. Unaweza kuambia ofa ni labda ni 50,000, lakini itategemea kwa sababu hata ofa yenyewe lazima tupange, tujadili, je, tunataka tuwasaidie watu kiasi gani? Kwa sababu ofa sio bei rasmi. Ofa ni mapendekezi tu ya wafuatiliaji, tunataka tuwasaidie na wengine wenye nafasi zao, basi waitumie nafasi yao. Kwa hiyo ofa hii inakupatia vitabu 8, kitabu cha Barati namba 1, kitabu cha Barati namba 2, kitabu cha Abjadi namba 1, kitabu cha Qur'ani namba 1, kitabu cha mitishamba namba 1, namba 2 na namba 3 na kitabu cha tiba mbadala. Hivyo ndio vitabu 8 utakavyovipata kwa njia ya PDF peke yake. Unatumiwa ukiwa nchi yoyote, Tanzania, Uganda, Nairobi, sijui Marekani, South Africa, Dubai, popote pale utakapokuwa, ndani ya dakika 5 ukifanya malipo ukanikuta online, unapewa kitabu chako muda huo huo, unatumiwa vitabu vyote. Sasa jinsi ya kuipata ofa hii, unalipia 30,000 tu. Ukishalipia 30,000, una screenshot ule muamala wako, unautuma kwenda kwenye namba za WhatsApp hizo zinazoonekana hapo. Namba zote hizo tatu, kuanzia namba ya Voda, ya Tigo na ya Airtel, zote zinapatikana WhatsApp. Kwa namba utakaofanyia malipo, utatumia namba hiyo hiyo kuiscreenshotia muamala na kuitumia namba hiyo, alafu utaandika ofa maalumu. Ukishaandika ofa maalum, nikikuta muamala wako nikithibitisha umeshanitumia, basi moja kwa moja nakutumia vitabu hivyo. Hii ni nafasi kwa wahitaji tu wa vitabu. Wewe kama hauhitaji wala hata isikusumbue. Wewe endelea kufuatia darasa hapa hapa. Lakini kuna wakati ukiona unahitaji basi utakuja kununua vitabu kwa bei rasmi sasa. Kwa hiyo ofa hii inaanza tarehe 27 leo mpaka tarehe 30. Ndio mwisho wa ofa hii. Kwa hiyo kwa yule ambaye alikuja inbox na wale ambao walitamani kuvipata vitabu kwa bei ya ofa, watu 100 walikusha tarehe 26. Sasa tumeamua kuwapendelea sasa watu wale watakaokuwa tayari wana uhitaji wa vitabu kwa bei ya ofa, vitabu 8 kwa shilingi 30,000. Vitabu hivi thamani yake ni shilingi 105,000, ndio unavipata vitabu vyote hapo. Kwa hiyo inshallah wenye nafasi waitumie nafasi hii, wenye hawana nafasi waendelee kufuatilia darasa kupitia hapa hapa. Lakini najua kuna watu wanapataga ugumu kweli, mtu ana swali lake, mtu hana kitabu, anakuja kukufuata inbox. She, mfano leo asubuhi mimi nimeamka asubuhi nimekuta mtu kanitumia ujumbe anasema, she, Nimesaga mzizi wa maboga, ninao tayari unga wake, nielekeze dawa, nielekeze na utumiaji. Sasa huyu mtu anauliza swali hili, wakati hili swali nimeshalitolea ufafanuzi kwenye hii chaneli katika mti wa maboga, lakini pia kwenye vitabu vyangu nimeshauandika mti huo, upo katika kitabu namba 3, kile cha maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi. Namba 3, hichi kitabu kimeueleza huu mti vizuri. Haya, kama huyu mtu ana hichi kitabu hawezi kuniuliza swali hili. Sasa sijui nikajiuliza swali, huyu alisikia wapi? Haya, kama kasikiliza huko, haya nataka mimi nimpe maelekezo. Ina maana kumuelekeza mtu mmoja mmoja ni kazi, ndugu zanguni. Ndio maana darasa zetu zinakuja kufanyikia hapa YouTube. YouTube hapa katika hii channel sasa hivi ina watu zaidi ya 9,000 wanaoifuatilia, 10,000 kasoro. Kuwaelekeza watu hapa ni rahisi sana kuliko kumuelekeza mtu mmoja mmoja anayekupigia simu. Shehe, nini nataka unielekeze mti fulani. Wewe peke yako tu shehe, huo muda unanipigia simu, inawezekana mimi niko kwenye vikao vya dua. Unaona bwana, labda ninafanya mambo yangu mengine. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo tujitahidini kutumia hizi fursa zinapotokea. Ukiwa hauwezi kumiliki vitabu, basi fuatilia darasa katika chaneli hii, imekufundisha vingi sana vyenye kuleta manufaa. Kwa hiyo utaratibu wa kupata vitabu ndio. Sasa twende kwenye darasa. Sawa sawa. Hii ni dua ya kutunisha chakula. Kama muuliza swali alivyosema, anahitaji dua ya kufanya. Akiomba dua hiyo, basi chakula kile atakachokipika kiwatoshe watu wote watakaokuja katika eneo la shughuli yake. Kama ni harusi, kama ni msiba, kama ni nini, maadamu kafanya sherehe basi afanye hivyo. Na kwa wale wasiokuwa Waislamu na wasioifahamu dua hii, kama wewe unataka kufanya shughuli labda mahafali, mambo ya komunio, sijui masuala ya nini, sijui kitchen party, wale wote wanaofanya mashughuli shughuli yanayohitaji chakula, ukiwa haujui dua hii, we Mkristo, wewe usiyekuwa na dini, mtafute Muislamu, msikilizishe hii clip yangu, akufanyie dua hii, utakuja kunishukuru siku moja. Chakula utakachoandaa kitawatosha watu wote. Kuna visa vingi sana mimi naweza nikakupa hapa mpaka ukashangaa, lakini mimi sitaki kutoa kisa hata hichi. Nataka tu nikufundishe wewe dua hii ya kutunisha chakula au kukifanya chakula kitoshe au kiwe kingi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu na miujiza yake aliyofanya kwenye maneno yake matukufu ya Qur'ani, alafu uje ushangae. Dua hii inapatikana katika sura inayoitwa Suratu Quraish. Suratu Quraishi. Waislamu wote wanaijua sura hii. Inapatikana katika juzuu ama ni sura ya 106. Sura ya 106. Sura inasomeka hivi kama inavyoonekana katika skrini yako hapo, inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, li ilafi Quraish ilafihim lihilata shitai wa swaifi falyabudu rabbaha dhal baiti alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawfi. Hii sura bwana ina mambo mengi sana imezungumza, lakini masuala ya riziki imewazungumzia Makuraishi wanavyopiga zile safari zao za kwenda kusi na kaskazini kule Sham, mambo mengi tu. Sasa hii sura ina siri nyingi sana. Moja kati ya sifa za sura hii, ina uwezo wa kukikinga chakula kisiweze kufanyiwa zongo la kichawi. Kwa mfano, una shughuli yako, kuna namna ya kukifanyia chakula chako ile dua, alafu kile chakula hata kama mtu atakuja na dawa zake akaloga kile chakula labda kisiive, au watu wakila kile chakula kifanyeje, watu waugue matumbo, ina uwezo wa kukinga zongo hilo. Lakini leo sio somo lake, nitakuja kutoa ufafanuzi tutakapokuwa tumekitoa kitabu kabisa. Kikitoka hichi kitabu tutakuja kufafanulia na sura hii. Lakini sura hii ina uwezo wa kutengeneza fimbo ya kuwaadhibu wachawi na majini. Kupitia sura hii kuna namna ya kutengeneza fimbo, fimbo hiyo ikawa inawaadhibu wachawi na majini. Fimbo hiyo ukiweka mlangoni kwako, mchawi yote atakayeingia eneo hilo atapigwa viboko mpaka atakoma. Mwingine mpaka anaweza akajialishia. Fimbo hiyo hiyo kama mtu amekuja kwako kwenye kisomo cha dua ukamsomea dua, ukiwa unamsota na ile fimbo anapigwa sana na watu wasiojulikana. Subhanallah, elimu ya dua ndugu zangu ni hatari kweli kweli. Qur'ani haijaacha jambo. Lakini sura hii ni kinga ya mabaraka katika safari na za nchi kavu na majini. Kuna watu wanasafiri nchi kavu na kuna watu wanasafiri majini. Ukitaka upate kinga ya safari yako, sura hii ndio inatumika hii Suratu Quraishi. Hii sura ina mambo mengi sana. Sura hii ina uwezo wa kufungua vifungo sugu vya kichawi. Kama umefungika kweli, watu wamekufanyia dua na dua na dua na dua na dua, umekwenda kwa waganga na waganguzi na wakakugangua, hamna. Ukija kwenye sura hii kuisha habari yake. Sasa sio somo lake leo. Leo tunakwenda kwenye kipengele kadogo kakutunisha chakula. Sasa ukitaka chakula chako kitoshe, una sherehe yako, una harusi yako, una mahafali yako, komunio yako, watu unataka wafanyie, cha kufanya fanya yafuatayo. Fanya hivi, unatakiwa ukichukua kile chakula ulichokiandaa, kwa mfano labda ni mchele, tunachukulia mfano labda ni mchele umeshaandaliwa, kabla haujapikwa, chukua mchele kutoka katika ule mchele, hata kopo hizi mbili, au hata baulo mbili au pishi mbili, kwa Kiswahili chochote kile unachokielewa wewe, yani hapa tu nielewe tu. Chukua kiasi cha chakula kutoka katika kile chakula kinachotaka kuandaliwa. Ukishakichukua kile chakula kiweke kwenye bakuli. Ukishakiweka kwenye bakuli, pata uzu vizuri, elekea kibla. Kwa Waislamu wote wanajua kibla ni eneo ambalo msikiti unakuwa umeelekea katika eneo lenu, na sintoweza kusimama zaidi katika kuielezea kibla, lakini kibla ni mahali patakatifu wanapoelekea Waislamu wote duniani. Sawa sawa. Baada ya kuelekea kibla, utasoma Suratu Quraishi. Quraishi hiyo niliyokuonesha hapo, hiyo inaonekana katika skrini yako hapo. Suratu Quraishi utaisoma mara 11. Ila kabla hujasoma tia nia, mwambie hivi: Ee Mwenyezi Mungu, mimi nahitaji chakula kitakapoandaliwa kiwatoshe watu wote watakaokuja kula hapa chakula, wale mpaka kibaki, na kila atakayekula chakula alizike, aondoke ameridhika. Maana kuna mtu anaweza akala akasema mimi sijashiba, yule bwana amekuja anatuita sisi afu chakula chenyewe kidogo. Yaani kuna watu wengine wanaweza kaja kwenye sherehe sio kwa nia ya kula, lakini ukishawapa chakula wasiposhiba wanakusema kwanza kwenye chakula. Yaani mtu hata sherehe kama imenoga vipi, asiposhiba ataondoka na maneno ya kukusema. Sasa bwana, sherehe ilikuwa nzuri, lakini bwana ule mshenzi sana, kapika chakula kidogo. Utafika anapikia familia yake, watu unawatoa mbali huko. Watu wameacha shughuli zao, alafu unawalisha chakula kidogo. Wakati huyo mtu kila siku kwake anakula wali, lakini maadamu tu umemlisha chakula hajashiba kwenye sherehe yako, atakulaumu kweli. Ndio maana wazee wakafikiria kuna sababu ya watu kutumia dua hizi kuweza kuwatosheleza. Alhamdulillah, watu Waislamu wale waliosoma kitabu na wanaofahamu elimu hizi za tiba, haya majambo wameshasahau. Yaani issue za kutotosheleka kwa chakula katika sherehe na misiba wameshasahau. Fuata utaratibu huu hapo utakuja mshukuru. Kwa hiyo kile chakula utakitilia nia, unataka Mwenyezi Mungu akitosheleze, alafu soma hii sura Lilafi Quraishi kwa idadi ya mara 11. Ukishasoma mara 11, soma na ayati Kursi kwa idadi ya mara 11. Ayati Kursi ni ile aya ya 255 katika sura ya pili, sura Bakara, inayosema Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu wala naum, mpaka mwisho. Hiyo aya utaisoma na yenyewe mara 11. Ukishaisoma mara 11, kisha kile chakula chako utakipuliza. Utakipuliza chakula hicho kwa mdomo wako. Unaweza kukipuliza hata mara 7 au mara 3 au mara 1, inatosha. Alafu baada ya hapo utachukua kile chakula utakwenda kukichanganya katika chakula chako kile kingine ulichokuwa umekiandaa kwa ajili ya kukipika. Kwa hiyo kama ni umekuwa umesomea baula mbili au kopo mbili hiyo dua yako, basi kile chakula sasa utakwenda kuchanganya na ule mchele mwingine, alafu baada ya hapo ndo watapewa wapishi waanze kukiandaa. Wallahi wa billahi wa talahi, ukifanya dua hii hata kama ulikuwa huna imani na chakula chako kama kitawatosha, hata wangekuja watu wa kijiji kizima wakila kile chakula, kila mtu atakula na atashiba. Subhanallah. Ndugu zangu, Qur'ani nikupeni siri moja. Najua hii siri unaweza kuacha kuisikia au hujawahi. Yaani Qur'ani ni kitabu ambacho hakijaacha jambo lolote. Maisha yako, shida zako, yaani mapungufu yako, kila kitu kimeshaelezwa kwenye Qur'ani. Ni jinsi gani tu ya kukijua hicho kitu kimeelezwa wapi, nitakipata wapi, nitakitumiaje. Siku moja nilikuwa natoa darasa Kule kwenye WhatsApp group, zile group za kulipia, maana kuna group za kulipia ambazo ninazo mimi na saizi ni takriban mwaka mzima zinafanya darasa, ila waliosoma miezi 6 wanapumzika. Ukisoma miezi 6 unapumzika, alafu wanakuja wengine, wanakuja wengine, wanakuja wengine. Sasa siku moja nilikuwa nafanya darasa kule nikawa naeleza sura moja. Sasa katika ile miujiza ile sura nilikuwa nieleza, nikasema hivi, Qur'ani aliyehifadhi ni zaidi ya mtu aliyehifadhi bomu la nyuklia. Bomu la nyuklia ni ile bomu ambalo likipigwa hapa, eneo lote lenye litasambaa ile hewa, viumbe vyote vyenye uhai vitakufa, mpaka wadudu watakufa, mpaka nzi watakufa. Hilo ndo bomu la nyuklia. Sasa aliyehifadhi Qur'ani ni zaidi ya mtu aliyehifadhi ile bomu la nyuklia. Ile darasa nikafanya, nikatulia. Mimi sikujua kinachoendelea. Ile darasa alikuwa anasoma dada mmoja kutoka Zanzibar. Yule dada siku moja akawa anamsikilizisha kaka yake. Kaka yake ni hafidhi Qur'ani, kahifadhi Qur'ani nzima ipo kichwani. Yule kaka alipoisikia ile habari akashtuka. Akasema mimi nimehifadhi Qur'ani nzima, kumbe mimi ni zaidi ya mtu aliyehifadhi bomu la nyuklia. Kwa nini Qur'ani hainisaidii sasa? Yule shehe kwa uchungu alinipigia misimu, akanipa story nzima, amepataje habari zangu. Akaniambia, shehe, mimi ni hafidhi Qur'ani, nilishawahi kufanya mashindano ya Qur'ani ya Afrika, nikatoka mshindi wa 3. Zanzibar nikiwa na namba 1, Afrika, bara la Afrika, yani nchi 54 nikiwa mtu wa 3. Lakini shehe wangu huwezi amini, maisha yangu ni mabovu, kuoa nimeshindwa. Katika mashindano hayo nilipewa kiwanja pale Dar es Salaam Pwani kule, lakini mpaka saizi kile kiwanja nikitaka kukiuza hakiuziki. Mikosi baba lazima nifuata. Ni Hafiz Qur'ani wewe anayezungumza, lakini anasema Qur'ani haimsaidii, yani hajui kuitumia. Nikasema kweli wewe umesoma Qur'ani lakini hujui Qur'ani unaitumiaje, password zake zipo vipi, uifanye vipi ili iweze kukusaidia. Tuliongea naye mambo machache, nikamuelekeza vitu vya kufanya, tukaachana naye. Sasa kumbuka huyu ni Hafiz Qur'ani, wewe labda umehifadhi tu juzu ama hiyo, lakini huyu jamaa kahifadhi Qur'ani nzima alafu anasema imsaidii. Ina maana huyu mtu amekosa maarifa ya kukitumia kitabu cha Qur'ani. Wale wote mnaosoma darasani na wale wote mnaosomesha watoto wenu, msifikirie wale watoto wenu watakapokuwa wanasoma darasani kule au madrasa eti watayafahamu haya unayoyasikiliza wewe hapa. Hii ni elimu nyingine. Yaani hii unakaa darasani kwanza, unakisoma hicho kitabu cha Qur'ani, kukisoma, kukitafasiri, kukielewa sheria zake. Ukishamaliza unakwenda tena kwenye somo lingine, elimu dunia. Kujua sasa kuitumia hicho kitabu katika maslahi ya kidunia na ya kidini. Unawezaje kusimplify maisha yako, kurahisisha. Kwa hiyo inshallah elimu inahitajika kwa vyovyote vile, umetaka hujataka, umekubali hujakubali, elimu inahitajika na unahitaji upate elimu. Ukiwa huna elimu, watafute wenye elimu hiyo wakufundishe. Inshallah kwa leo tutaishia hapa. Mimi ni Ustaz Bashiri. Hii ni Tiba Facts Online TV. Zingatia utaratibu wa ofa. Itakapofika tarehe 30 mwisho wa ofa itakwisha, na hii itakuwa ni ofa yangu ya mwisho wa kutoa vitabu kwa 30,000. Haitotokea tena ofa ya vitabu kwa 30,000 tena. Hii ndio ofa ya mwisho. Baada ya hapo, kama uko unategemea utakuja kupata vitabu kwa 30,000 vyote, haitokujaga kutokea tena. Ikakatangazwa ofa mbele, itakuwa ni ya bei kubwa. Tutakuwa tumeshakuwa na vitabu vingi. Ninahitaji kutoa vitabu viwili kabla ya mwaka kuisha. Kwa hiyo yawezekana hivyo vitabu vikawa na thamani hata ya 50,000. Sasa ikishaongezeka pale tayari na ofa itakayokuwa ikitoka kipindi cha miaka hiyo sasa itakuwa ni ya bei ya juu. Nimekupeni ofa nyingi, wanaoshukuru watakuwa wameshashukuru na wasioshukuru wataendelea kulalamika, na mimi tutaendelea kutoa darasa kupitia chaneli hii na vitabu vitaendelea kutoka kila wakati. Ukivihitaji utanunua, usipovihitaji utaendelea kufuatilia darasa mitandaoni, au utaendelea kubaki na maisha yako ya kawaida, alafu utaangalia kitu gani kitabadilika kwenye maisha yako. Inshallah, hii ni Tiba Facts Online TV na mimi ni Ustaz Bashir. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.